الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا ند له ولا معين له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimejawa na furaha kubwa kurudi nyumbani kuja kuongea na wazee wangu, kwa wale watu wazima na kaka zangu na ndugu zangu na wadogo zangu kwa ajili ya dini. Mimi ni mgeni wenu, japokuwa ni mwenyeji, lakini kwa wakati huu kama mlivyokwisha kutangaziwa ni mgeni wa Masjidul Azhar, na nashukuru kwa timu yote iliyonialika kutokea wakati tunafanya communication za ujaji wangu hapa Mombasa, imekuwa salisatan sahla kama yasilu almau min fami siqa. Shukuru ndugu yangu Sheikh Khalid Rubai na wenzake ambao wameandamana nao katika mwaliko huu. Hatimaye nimefika katika Masjidul Azhar, msikiti ambao una historia kubwa sana. Natambua kwamba kuna mashekhe wakubwa Mombasa ambao ni mashekhe zangu, waalimu zangu na wazee wangu ambao wanaendesha durusi mbalimbali hasa katika Masjidul Azhar, ala rasihim Fadilatu Sheikh Nasir Khamis hafidhahullah, na wengineo ambao nimeona ratiba zao kama Fadilatu Sheikh Musallam, Fadilatu Sheikh Doktor na wengineo ambao wanaendesha durusu hizi. Mwenyezi Mungu awahifadhi ili tupate kustafidi zaidi. Istifada ni kubwa sana kutoka kwao, lakini kwa sababu mmetamani kunialika nami ndugu yenu kwa ajili nami niache fingerprint katika mji huu wa Mombasa na katika dawa, lengo ni lile lile la kukumbushana. Ndugu zangu, kabla sijaongea mengi, ningependa kuomba radhi kwa sababu sauti yangu haiko katika sawa kutokana na harakati mfano wake, na pengine katika wakati tutakapo tunaongea kutatokezea kukohoa kohoa kwa sababu ya hali ya hewa na koo zinawasha. Kwa ajili hiyo natanguliza kukutakeni radhi ikiwa kutakuwa na usumbufu wowote wakati tunazungumza pamoja, na kuhusieni na kujihusia mwenyewe kwanza kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Napenda Mwenyezi Mungu anijalie mimi kwanza kabla yenu kuwa mcha Mungu, ili nami niufikishe wasia huu wa ucha Mungu, kwa sababu wenye kusema wanasema walladhi ya'muru an-nasa bittuqa wa huwa ghairu taqi katabibin yudawi an-nasa wa huwa alilu, yule mwenye kuamrisha watu kumcha Mungu wakati yeye mwenyewe si mcha Mungu ni sawasawa na daktari anayetibu watu wakati yeye mwenyewe mgonjwa. Kwa nini asijitibu mwenyewe kwanza? Tunamuomba Mungu anijalie niwe mcha Mungu Na namuomba wajalie nanyi ndugu zangu kuwa wacha Mungu, kwa sababu ndio ufunguo wa kwenda peponi. Bwana Mtume alipoulizwa ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna, qala taqwa Allahi wa husnul khuluq, usikum wa iyaya bitaqwa Allah, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuwa wacha Mungu. Mada ambayo imekwisha kutangaziwa ni vijana na dauru yao katika Uislamu. Na kabla ya kulizungumza suala hili zima la ujana, tunapaswa tufahamu vijana wote tulikuwa hapa kwamba ujana ni neema ambayo Mungu ametupa. Na hawa wazee wote mnaowaona hapa, kama ni wazuri na kama ni wabaya, uzuri wao ulitengezwa na ujana wao, na ubaya wao pia ulitengezwa na ujana wao. Kama kuna mzee leo hapa anajuta, basi anajuta juu ya ujana namna ulivyomfikisha pale. Na kama kuna mzee anafurahia matunda ya maisha yake, na bila shaka kufurahia kwenyewe ni kwa namna ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alivyompa taufiki mpaka akamfahamu yeye na kumwabudu peke yake, pia ni ujana uliolitengeza hili na kumfikisha hapa. Ndio maana yule mwenye kusema zamani alipojitizama hali yake, alijikagua, akajifanyia observation kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akajikuta kwamba ameharibikiwa. Akatafuta ni nani aliyeniharibu mimi, akatambua kwamba ni ujana ndio ulioharibu utu wake wote. Akasema, na maneno yamesajiliwa, ya laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani ujana wangu ungeweza kurudi, afwan, natamani ubarobaro wangu ungeweza kuhudhuria ukarudi, fa ukhbirahu, ili niupe habari, niueleze bima faala almashib, ulivyouharibu uzee wangu. Uzee umeharibiwa na muharibifu mwenyewe aliyeharibu ni ujana, na ujana haurudi tena. Ya laita shababa yaudu yaum, natamani ungerudi ili niupashe habari vipi ulivyoniharibia mzee wangu na utu wangu wote. Kwa ili tusijute vijana, tutengeze mapema kabla hatujafikia katika utu uzima huo. Na ili tupate madkhal, introduction ya kuingia katika mada hii pana, tufahamu kwamba vijana wetu katika nchi ambazo nimewahi kuzitembelea za Afrika hawako katika hali njema. 85% vijana wameharibikiwa. Vijana ni waovu, vijana ni wabaya, kwa maana kwamba hawapo katika dini, wameisahau dini yao. Na yeyote aliyeisahau dini, maana yake ni kwamba amejisahau mwenyewe. Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum. Alladhi yansa Allah, yeyote anayemsahau Mungu na kusahau dini ya Mungu, atambue kwamba huyo kishajisahau yeye mwenyewe. Mfano wake ni mfano wa yule mshairi aliposema, ataitu walakinnani lastu adri min aina ataitu, mimi nimekuja lakini sijui natoka wapi. Huyo kishajisahau. Wabasurtu amami tariqan famashaitu, mbele nimeona njia nimekamata tu. Kaifa, nimekamata vipi njia? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, na nikiulizwa kwa nini sijui, lastu adri, pia huwa sijui kwa nini sijui. Ile sijui pia huwa hajui kwa nini sijui. Kijana yoyote aliyemsahau Mungu akasahau dini akaanza kuelekea zaidi katika dunia ambayo tukimuuliza ni kiasi gani umeipata hiyo dunia, pia hakuna. Nasiya nafsahu, amejisahau nafsi yake. Kuna akhira, kuna dunia. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, innal akhirata qad irtahalat muqbila, Wa inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirati wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun bila hisabun wa ghadan hisabun wala 'amal. Dunia na akhira hizi zote zina hali zake. Akhira inatunyoshea mikono kwamba karibu, njoo. Dunia inatupungia mkono kwamba kwa heri. Sisi tunaikimbilia ile inayotupungia mkono wa kwa heri na tunaikimbia ile inayotunyoshea mikono ya karibu. Hivi ndivyo vijana tunavyoishi katika maisha yetu. Na yeyote atakayekuwa karibu na dunia akasahau akhira, mfano wake ni kama mashariki na magharibi. Mathalu dunya wal akhira kamathali al-mashriq wal maghrib mahma izdadta liihdahuma qurba izdadta liihdahuma bu'da. Akhira na dunia ni kama mfano wa mashariki na magharibi. Utakavyokuwa karibu na moja ndivyo utakavyokuwa mbali na nyingine. Ukiwa karibu na dunia utakuwa mbali na akhira. Ukiwa karibu na akhira, dunia itakuwa karibu na, itakuwa mbali nao. Ndio maana masahaba walikuwa wakiomba mara kwa mara dunia hii kwamba ni mahala pa kupita. Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ya Rabbi, ijalie dunia iwe mikononi mwetu, huwa tunaitumia, tunafanya, tunaitupa, alafu tunaondoka. Sasa hali ikiwa ni hii katika ulimwengu ambao tunaushuhudia, hali ya vijana hapa East Africa, uko Ulaya tena hadith wala haraj, hapa Tanzania, hapa Kenya, hapa Uganda na Rwanda na Burundi, kila mahali ukiona vijana utawaona taabani. Ukiwauliza kuhusu dini, knowledge yao ni ndogo sana, lakini kuhusu dunia mtu atatiririka. Huu ni wimbo wa nani? Hii ni albamu ya nani? Ile ni filamu ya nani? Ile kasino kajenga nani? Ile timu kocha wake nani? Huyu ameuzwa kwa paundi ngapi? Huyu mshahara wake ni kiasi gani? Lineup ya timu kadha ni nini? Yasilu kalwadi. Ama ukimuuliza aya ya mwanzo kushuka ni ipi? Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Hizi ndo hali zetu vijana. Na vijana wakiwa katika hali hiyo, tunajiuliza suala moja pevu kabla ya kuingia katika darsa: alaumiwe nani? Mkosa ni nani? Kwa mawazo yangu, kwanza wakosa ni wazee. Wazee ndio wakosa, kwa sababu wao ndo walezi. Wa kama takunu almadrasatu yakunu talaba, vile watakavyokuwa wazee ndivyo watakavyokuwa watoto, vile ilivyo shule ndivyo anavyokuwa mwanafunzi, vile alivyo mwalimu ndivyo atakavyokuwa mwanafunzi wake. Man zalama man shabaha abahu fama zalama, mwenye kumwiga babake hajadhulumu katu, kwa sababu ndo babake alomlea. Kwa hiyo masulia ya mwanzo wanayabeba wazee, liannahum lam yuhsinu tarbiyata auladihim, hawakuwalea vyema wazee. Sio wote, wengine wamejitahidi, lakini makadir, rufaqau su na vitu vingine. Maana ukiwa na mwanao unamfundisha wewe, wewe ni mwalimu mmoja tu, lakini akitoka nje kuna waalimu chungu nzima wanamsubiri kule. Unaweza ukajitahidi, lakini ukapokonywa mwanafunzi yule akawa profesa kutokamana na taalima anazozipata nje ya nyumba yako. Lakini wengi wanaobeba lawama la kuharibika watoto wao ni wazee wa watoto hao. Sasa wazee lazima wabadilike, ili huyu kijana tunayemtaka tuwe na kijana bora. Lazima tuanze kubadilika wazee wangu, na kanuni za kubadilika zipo. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawabadilishii kaumi yoyote. Hakusema Waislamu, kaumi yoyote, watu wowote wakitaka kubadilika watabadilika. Kwa hiyo kanuni za kubadilika lazima zichukuliwe. Huwezi kuwa juu ya ndege alafu ukataka kuruka kuja chini bila ya kutumia kanuni za kuruka, ukasema tu napiga mbizi, utakufa. Lakini kuna kanuni zake ukitaka kushuka salama mpaka katika ardhi. Na kanuni za kubadilika zipo. Watu waanze kubadilika, watengeze watoto wao, Lakini kubadilika kwenyewe kuna kazi kubwa, kwa sababu mkisikia jabali ling'eng'oka mahala pake limeenda sehemu nyingine, aminini. Lakini mkisikia mtu kabadilisha tabia yake, msiamini. Ulama ulijtimaa wanasema ni vigumu sana mtu kuacha tabia zake, ni ngumu sana mtu kubadilisha attitude zake akatoka kwamba si yeye tena, ni mtu mwingine. Ngumu sana, lakini inawezekana. Kitia nia, ukianza leo badilika. Vile ulivyokuwa baba wa miaka 40, 30, 50, 60 iliyopita, sema siye tena huyu baba mwingine. Tahawal, badilika, geuka kwa ajili ya thamani ya mtoto wako na mustakbali wake. Kuna wazee hili hawalikumbuki, hawalifikirii kwamba je, mtoto wangu baada ya muda atakuwaje? Baada ya miaka 20 namwekea kitu gani kije kifundishe maadili mema katika maisha yake? Namwekea akiba gani? Wengi hufikiria kuwekea pesa ndo solution, na huenda ikawa kumwekea hizo hela ndo namharibu kabisa. Abu Tammam alikuwa akisema qad yun'imu Allahu bilbalwa wa in 'azumat, qad yun'imu Allahu bilbalwa wa in 'azumat wa yabtali ba'd an-nas bin-na'am. Huenda Mwenyezi Mungu akakupa mitihani, mitihani akakupa kwa neema, na huenda Mwenyezi Mungu akakupa neema kwa mitihani. Yun'imu Allah ba'd an-nas bilbalwa, baadhi ya watu Mungu huwaneemesha, lakini kuwaneemesha kwenyewe kwa mitihani na misukosuko. Ile homa ndo neema yake Allah, ile kuangukiwa, ile kupata shida, ile kukosa, ikawa ndo neema yako wewe. Lau ungepata ingekuwa matatizo. Kad yun'imu Allahu ba'd an-nasi bilbalwa, qad, lakini qad yufidu tahqiq, lakini mara nyingine ikiingia fi'lu mudari yufidu taqlil, mara chache. Wayabtali, na wengine hupewa mitihani binni'ami, kwa hizo hizo neema, hizo hizo neema ndo mtihani wako. Sasa ukidhani kumwekea mtoto wako mapesa mengi, hatusemi ni vibaya, lakini ndo solution ya pekee, hujawekeza bado. Kuna mambo muhimu umesahau, na badilika ili mtoto wako apate kuyapata. Utengeze generation inayohimidiwa, jilun mustakbal, ambayo itakuwa inabeba rayatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo wazazi lazima wawe na roho yao ya imani ya kuhurumia hawa watoto, kuanzisha katika mambo na khutat. Hebu msikilizeni huyu mzee alikuwa na imani na mwanawe. Alikuwepo mfalme, yeye alikuwa akipenda akiuliza wenzake au watawaliwa wake, raia wake maswali, wakijibu vizuri anawapa zawadi. Alikuwa amejiwekea mwenyewe katika siasa yake. Anamkuta mtu anamuuliza swali la maana, jawabu likiwa nzuri anatoa zawadi. Siku moja akapita katika mashamba akamkuta mtu mzima yazra'u shajaratan kabira. Huyu mtu mzima analima, anapanda mti, lakini mti wenyewe ukitizama sio mti kama mhindi. Baada ya muda mchache unapata mahindi unakula, au mpunga au mtama. Mti mkubwa ambao utangojea sanawat adida hatta tatam min thimariha, mpaka miaka ipite ili upate matunda yake, kama mfano wa mwembe, mnazi, si wa leo na kesho wala mwaka ujao. Sasa yule mfalme kila akimtizama yule mzee, alafu akiutizama na mti anaoupanda, anaona huyu mzee atakufa kabla hajala matunda yake. Naam, al-a'maru kulluha biyadillah, lakini binadamu haachi kuwa na tawaquat. Nikiutizama mti anaoupanda huyu babu na matunda ambayo yatakuja baadaye na umri wake, shattana thumma shattana, mbali mbali kabisa, baina thara wa thuraya. Sasa ikabidi amuulize babu, limadha tazra'u hadhihi ash-shajara ash-shajaratu kabira wa qad tantadhiru minha sanawatin tawila Hatta tajni min thimariha, mbona unaulima mti huu na kuupanda ambao matunda yake yatakuja baada ya miaka ndio upate kula? Babu akajibu akasema, nalima na kupanda mti huu kwa sababu ya kizazi changu kitakachokuja. Na ili upate kunifahamu, akampa jambo moja muhimu sana la kumwelewesha. Akamwambia, laqad zaraa abauna faakalna nahnu, zaraa abauna faakalna, sisi wazazi wetu walipanda kula tukaja tukala sisi. Wanazrau nahnu wa yakulu auladuna, na sisi sasa hivi ni zamu yetu kupanda ili wapate kuja kula watoto wetu. Huyu mzazi amefikiria kizazi kijacho. Lakini ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu wa anania. Mimi nitapata nini kwanza, sio fulani atakuja kupata nini. Mimi kwanza nataka neema iwe mukassara kwangu mimi na mke wangu na watoto wangu. Ndio maana hatuifikirii jamii ya Kiislamu, hatuwafikirii watu wala watoto wako mwenyewe, huwafikirii mustakbali wa maisha yao utakuwaje. Kwa hiyo mimi ninalima ili watoto waje wafaidi baadaye. Mfalme akafurahi sana, akasema huyu zawadi yake itakuwa kubwa kwa sababu kaufikiria umma ujao. Mleteni ofisini kwangu, sio zawadi ndogo atapata. Akaitwa, akapelekwa, akapewa zawadi nono. Kisha akamuuliza mfalme, araait, umeona kaifa jaat thimaruha saria, si unaona matunda yake namna alivyoanza tayari, mimi nishaanza kuvuna hapa. Wewe umeniambia miaka, angalia nimeanza kuvuna haraka haraka, na kuvuna kwanza unanipa wewe matunda yake. Ukiwafikiria watu wengine, Mungu anakuwa radhi nawe. Ukijifikiria mwenyewe, wewe ni bakhili. Wafikirie watu. Waman lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhu. Na kama mtu hatokuwa na hamu ya kujua umma, vijana wa Kiislamu vipi Uislamu, asijihesabu kamwe kama ni katika Waislamu. Mimi naumwa sana na vijana wenzangu, ninavyoona kijana amevaa suruali chini ya makalio au denda linamtoka au amenyoa kibaloteli au amefanyaje, inakuwa inauma sana, kwa sababu siku za mbeleni za usoni hatutokuwa na future njema, tutaharibikiwa kama tulivyoharibikiwa, na sio wakati tena wa kuharibikiwa. Tunapaswa tuamke, tunapaswa tutoke katika hali ya zamani, tubadilike. Hasa vijana, vijana wamesifiwa sana. Allah alifurahi mno katika Qur'ani alipotaja vijana akasema, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Nani hao? Fitya. Lugha ya Kiarabu fitya maana yake shabab. Baadhi ya ulama wa tafsiri wanasema hawa vijana baadhi yao walikuwa wametoga, wametoboa katika masikio yao kama vile wengine wanavyo. Yaani ni vijana walikuwa hawamjui Mungu, lakini walipomwamini Mwenyezi Mungu mpaka wametajwa katika Qur'an. Innahum fityatun, fitya jam'u fata, amanu. Kijana anatajika kwa imani, sio kwa sababu yeye ni kizazi chipya, kazi yake kuimba, kazi yake kufanya uhuni, kazi yake ndo anaonekana hero, watu wanamtangaza kila mahali. Iman, iman. Idha al-imanu daa fala amanu. Muhammad Iqbal anasema idha al-imanu daa fala amanu, imani ikipotea hata amani hakuna. Wala dunya liman lam yuhyi dina, wala hakuna dini kwa yule atakayekuwa, hakuna dunia kwa yule ambaye hatohuisha dini yake. Waman radiya alhayata bighairi dinin faqad ja'ala alfanaa laha qarina, mwenye kuridhika na dunia bila ya dini, huyo ameharibikiwa. Vijana, iman, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, waliamini mwanzo. Tizama, amanu awalan fajaat ziyadatu min Allah, kwanza walibadilika, Alafu nyongeza ikatoka kwa Allah. Na hii ni system ya Allah, badilika ili ubadilishwe, kwa sababu mwanzo unaanza mwenyewe alafu Mungu anakupa tawfik. Hiyo ndio hidayah tu tawfik. Hata kupotea unaanza kupotea mwenyewe. Allah sema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, wenyewe walianza kupotea, Mungu akawaonyesha huko huko, basi nendeni. Baadaye mnakuja kulaumu wapi, wakati mwenyewe Mungu amekupa tools zote. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, zote tumekupa njia. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najidain, si zote tumempa silaha, macho tumempa, masikio tumempa. Kwa nini analaumu? Anasema Mungu ana watu wake, akipenda anawaongoza. Mtu anakwenda analalia katika maneno alikuwa hana ushahidi nayo kuhusu habari ya Mungu, kiasi gani anaongoza watu. Basi fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, wametajwa katika Qur'ani si kwa lolote, kwa sababu ya imani zao na hidaya na harakati zao za dini na namna ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana leo tuna kitu gani? Hata huo mpira tunaopenda kucheza pia tucheze mpira na, lakini tusisahau salawati al-khams. Ukisikia Allahu Akbar, mechi inavunjwa, tunarudi tunaingia misikitini, twende tukabebe vyuma. Lakini tukisikia mahala kuna durusi, tuache twende tukahudhurie, tufanye riyadhiyat, manake al-aqlu salim fi jismi salim. Yote haya ni warid, na kucheza ni kitu cha kawaida. Ya abana malak la tamanna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'na ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Kucheza ni fitra, tucheze. Na huo mpira pia leo kama tutacheza, tucheze vizuri, tutakuwa wazuri vile vile katika dini na dunia. Lakini hata huo mpira tunaoupenda hatuwaoni vijana. Nani ananunuliwa katika klabu kubwa kubwa? Kwa maana hiyo, katika dini hatupo, katika dunia hatuko, katika sekula hatuko, katika religious hatupo. Tukitafutwa katika maskuli ambako ndo tunapenda wazee wetu wanatupeleka, hatuonekani, kwa sababu tumeshakosekana katika madarisi diniya na shariatul islamia. Tukitafutwa katika mambo ya dawa na shatati dawia hatupo, tuko katika viwanja vya mpira. Na huko huko pia tukitafutwa klabu gani kubwa kubwa tumekwenda, hatupo pia. Huku hatupo, huku hatupo, sijui tuko wapi. Hata ukienda kwa maoni yangu, hawa wachezaji wa mpira vilabu vikubwa vikubwa waliokuwa Waislamu wanafanya dawa kwa njia moja au nyingine. Vijana mtakubaliana nami kwamba mchezaji wa Manchester City Yaya Toure alipokuwa anazawadiwa champagne baada ya kucheza vyema katika mechi ile waliocheza, akasema imani yangu hainiruhusu, mimi ni Muislamu. Ile ilikuwa ni message nzito sana kwa ulimwengu mzima, na ilikuwa ni bora hata kuliko mihadhara alfu, bora, kwa sababu alitangaza Uislamu. Abu Trika akifunga goli akisujudu, ile ni message. Sidu Kaita wa Barcelona akifunga goli akisujudu, ile ni message. Hii ni dawa. Kama tunacheza mpira basi tucheze mpira tufike mbali pia, hatufiki kokote. Sasa basi turudi huku huku, hatutaki kurudi. Sasa tufanye nini? Hata ukilia huwezi kufikia hasara ya haya tunayoyazungumza, bora uache atakulia. Ikhwati, vijana wenzangu, mwaka wa 1299, nitawarudisha kidogo katika historia. 1299, 1299, muwafaka na mwaka 699 Hijria, ilisimama dola inaitwa Daulatul Uthmaniya, dola ya mwisho katika dola ambazo ni za Kiislamu, Ottoman Empire kama wanavyosema. 1299 699 katika Hijria, ambayo muasisi wake Uthman maarufu Uthman al-Ghazi, aliitwa Ghazi kwa sababu ya ubabe wa vita aliyokuwa hodari. Dola hii Katikati yake katika masalatin waliokuja kuwa viongozi, maana walipita masalatin zaidi ya 30 katika Daulatul Uthmaniya ambayo ilianguka mwaka 1922 au 23 huko Turkia, chini ya mtu mmoja akiitwa Mustafa Kamal Ataturk. 1923 imeanguka, na ikifika 2023 watasherehekea miaka 100 kutokea kuanguka kwa Daulatul Uthmaniya. Nchi hii ilikuwa na sultani wa saba katika masalatin wa Daulatul Uthmaniya. Nataka kulenga mahala panapoitwa ujana, maana tukizungumza kwa asa, inna shababa alyawm matat azaimuhum wa matat minhum kullu shay'in illa shahawatuhum. Vijana wetu leo kila kitu chao kimekufa, ambition zao hakuna, malengo hakuna, mustakbal hakuna, education hakuna, taqwa hakuna, hata michezo hakuna, kila kitu chao kimekufa isipokuwa vitu viwili hivyo viko hai, havitokufa hivyo: shahwa zao, matamanio yao, shahwatul batni wa shahwatul farji, matamanio ya tumbo na matamanio ya utupu. Haya yako up to date, hazifi. Shahawat ndo ziko hai, lakini azaima nyingine zote tunazitafuta hazipo. Sasa tukirudi katika mwaka wa 1299, taasisi ya Daulatul Uthmaniya, sultani wa saba alikuwa akiitwa Muhammad ibn Sultan Murad. Muhammad ibn Sultan Murad, maarufu Muhammadul Fatih. Ukienda Uturuki utalisikia sana hili jina Fatih, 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 Fatih. Huyu alikuwa ni kijana, ndugu zangu Waislamu. Ujana huu ni muhimu sana, na ujue umuhimu wa ujana mpaka Mwenyezi Mungu katika maswali atakayokuuliza. Mtume anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'a, mpaka aulizwe mtu, haunyanyui unyayo mbele ya Allah. Miongoni mwa atakayoulizwa an shababihi fima abla, ujana wake aliumaliza katika mambo gani? Ujana wako umeumaliza katika mambo gani? Jana nilikuwa Pemba. Pemba ifika mahali sauti ikawa haitoki, ndio ikawa na mgogoro kidogo. Ningesema la haula, kesho nimealikwa na ndugu zangu wazee wangu wa Mombasa na sauti imeanza mgogoro. Lakini nikawaambia vijana pale Pemba, nimemsikia mwimbaji mmoja akisema I will die on the stage, nitakufa juu ya kiriri. Na mimi nawaambia I will die on the mimbar, nitakufa juu ya mimbar. Sauti hivi hivi tutakwenda, lakini kwa sababu najua naacha fingerprint, basamat katika dini. Lazima uache kitu katika dini, lazima uache kitu katika hii dunia. Nasema idha lam tuzid shay'an fi hadhihi dunya kunta anta zaid, ikiwa hukuzidisha kitu katika hii dunia utakuwa umezidi wewe. Unajua ukizidi kwenye football unafanywaje? Saa ingine unatolewa sasa. Referee anakuonya kwanza verbally, kisha baadaye anakupa yellow card, kisha baadaye anakutoa kabisa. Kwa hiyo na hapa duniani tunapaswa tufanye kitu. Ikiwa hukufanya kitu, hukuzidisha kitu, hukuwa creative wa kufanya kitu katika jambo ambalo unapaswa kulifanya, hukufanya, utakuwa umezidi wewe, unatakiwa utolewe kabisa. Kwa ajili hiyo basi, ndugu zangu, Fatih alikuwa sultani wa saba. Baba yake Murad alimtawalisha kiti. Fatih alizaliwa mwaka wa 833 Hijria, akafa mwaka wa 886 Fatih Hijria. Alizaliwa mwaka 1400 1451 ndo alianza kutawala. 1451 alianza kutawala 14th century. Hii ilikuwa ni wakati kule Uingereza kuna kiongozi akiitwa Edward wa kwanza mpaka wa nne, kuna watatu, wa nne mpaka watano. Basi wakati huo ndo alikuwa katika zama moja. Sasa hii tuna kijana wetu, tunapaswa tumpe heshima kubwa, kwa sababu huyu kijana alitufundisha nini ambition, nini malengo, nini ahdaf, nini Uislamu, nini ujana. Babake alimweka katika kiti akiwa na umri wa miaka 18, kijana mdogo sana. Akiondoka akirudi anamwacha pale. Alisoma kijana huyu akawa hodari katika taalimu. Inasemekana alikuwa anafahamu na kuzisema kwa ufasaha lugha zaidi ya 8, mbali na lugha yake hii. Sisi vijana wenzangu, kama ni Kiswahili pia hatukijui vizuri. Mi huona aibu tukisikia watu wa pwani wamefeli somo la Kiswahili, ikiwa ni lugha hiyo hiyo yetu, lugha ya mama tuliozaliwa nayo, na tunafeli tunapofanyiwa mitihani. Je, lugha ya kigeni itakuwaje? Na mtu anapojua lugha nyinginezo nyinginezo, man taallama lughata qaumin amina min makrihim, mwenye kujua lugha za watu wengine huwa salama na vitimbi vyao. Tunakutakieni vijana musome lugha za watu wengine ili muaminike na vitimbi vyao. Mara unaweza ukapita ukasikia jamaa wanasemaje hawa, wanataka kunila nyama. Umejua lugha yao, umesalimika. Muhammad al-Fatih alikuwa anajua lugha za nchi zinazozunguka pale pote walipokuwa naishi. Bosnia, watu wa Balkan, watu wa Tirana, Albania, watu wa Austria, Majar, wote kule lugha alikuwa anazifahamu, mpaka Ufaransa. Na wakati ule Almania, Ujerumani ndio inashadidia katika kupiga vita Daulatul Uthmania na Spain, ambayo Spain imeanguka baada ya Uislamu kuongoza miaka 800, kwa sababu vijana baadaye waliachia ngazi. Kila watu wa msalaba walikuwa wakija wakitaka kuvamia Spain, kwanza upeleka jawasis uyun kwenda kutizama, hebu katizameni. Maana watu hufanya observation juu ya kuanguka kwa dola, hesabu zao za mbali, wanasema mathalan nchi hii lan tasmuda fawqa khamsati sanawa au khamsi sanawat, haitokaa steady, baada ya miaka 5 itaondoka. Hichi kisiwa baada ya miaka 10 hakipo. Na kweli tawakuati zikawa sahihi. Kwa hiyo watu hufanya hivyo kwa kutizama hali yao ya masomo, wanakwenda katika mashule wanatizama vijana wao katika university wako wangapi, wanatizama katika vyuo vya handasa wako wangapi, wanatizama madaktari ni wangapi, wasomi wao ni wangapi, wanatizama kila mahali. Baadaye wanakuambia hii tunaipa miaka 50 tu inaondoka. Wanafanya hivyo, wanahakikisha wanapata katika tawakuati zao. Sasa kila wakiingia katika Spain wanakwenda wanaangalia watu wao wako vipi, vijana wao wako vipi. Wakifika katika vijiwe, katika maskani, wanawapata vijana yaqrauna alquran, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa. Tajwid, tarqiq, tahqiq. Kila wakienda wanawapata Quran, wanarudi nasema sasa hivi hatuwawezi, tuwaache kwanza. Wakija mwaka mwingine wanakuta vijana bado hata katika maskani zao wanasomeshana Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Ibn Majah, Sunan Ibn Daud, Sunan Tirmidhi, wanasomeshana hadith Rasulillah. Wanasema hatuwawezi. Wanarudi mwakani, wakija vijana bado wanawapata, wanasoma adabu al-Arab. Mmoja anasema lete abiyat za Nabigha, mwingine anasema Tarfa, mwingine anasema Hassan ibn Thabit, mwingine anasema Khansa, mwingine akileta zenye kawafi ya alif, mwingine anamalizia na be, mwingine anasema hii alhaya, mwingine anasema mambo kama hayo. Uislamu unakwenda mbele. Da'i dunya tafalu ma tashau watib nafsan idha hakama alqada wala tajza lihawadith ad-dunya fama lihawadith ad-dunya baqa'u wa kun rajulan ala al-ahwali jaldan wa shimatuka as-samahatu wal wafa. Wanaonekana adabu yao wanaichunga, lugha ya Qur'ani inaenziwa, hatuwawezi. Wanarudi. Siku moja waliingia katika observation zao, wakampata kijana analia machozi.
Analia kwikwi. Wakamuuliza, ma yubkika ya fata, unalia nini kijana? Akasema, abki li anna ashiqati hajaratni, nalia kwa sababu girlfriend wangu amenihama, ameniambia I hate you. Analia mie sitampata wapi, I can't live without her mie. Akasema sasa ingieni, wamekwisha habari yao. Hawajui isipokuwa hubu wal gharam, hawajui isipokuwa mapenzi na hawajui isipokuwa uchafu. Ingieni. Wakaingia. Ndo kisa cha Waislamu kudhoofika, wakatolewa katika ardhi ya Spain, Madrid pamoja na Portugal, yote ile ilikuwa ni Spain, ni Hispania ambayo ilikuwa chini ya mikono ya Waislamu na watu walikuwa na yadun tula katika mambo hayo. Wakapigwa vibaya sana, wakatolewa, tukarudishwa nyuma tena qurunun kathira. Leo ukienda Spain utakuta makanisa, lakini sura zake ni misikiti mpaka leo. Miji yote hii kuliingia athari za Kiislamu kama Qurtuba, Tulaitala, Barcelona na sehemu zote kuna athari za Waislamu mpaka leo, lakini tumeiachia imetoka kwa sababu ya kuzembea na kulala. Wakaja kwa spidi kali sana wakatupita. Vijana wao wanasoma, wetu wanapiga usingizi. Vijana wao wanaamka, wetu wameanza kulalia masikio yao. Vijana wao wamekakamaa, sisi bado. Kijana akiwa na miaka 15 bado anajiona kijana tu, anakaribia kumuuliza mama, nataka nyonyo. Kwa nini haamki mapema? Kwa nini hajifanyii observation nafsi yake? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah, pimeni amali zenu kabla hamjapimiwa. Muhammadul Fatih alitawala mwaka huo wa 1451 miladia, na utawala wake ulikuwa zaidi ya miaka 30, 31 alitawala. Katika kusoma kwake alisoma hadithi ya Bwana Mtume inayosema sataftahuna alqistantiniya, satuftahu alqistantiniya, Qistantiniya itakuja kufunguliwa, daulatul Bizantiya, Mabizantina wa Warumu walikuwepo hapo. Mtume aliwaambia Waislamu, itafika siku mtaufungua mji huo, utakuwa mji wa Kiislamu. Wana ni'mal jaishu jaishuha, jeshi bora litakuwa jeshi litakalokwenda kufungua mji huo. Wala ni'mal amiru amiruha, na amiri bora atakuwa amiri wa jeshi hilo litakalokwenda kufungua Konstantinia. Muhammadul Fatih ikawa baada ya kuifahamu vyema hadithi hiyo, anajiambia mwenyewe katika nafsi yake, hivi kwa nini nisiwe mimi huyu amiri anayetarajiwa kuifungua daula al-Bizantiya na Konstantinia? Kwa nini nisije nikawa mimi? Kwa sababu hili jambo Bwana Mtume alilizungumza bado halijatokea. Kwa nini nisiwe mtu huyo anayetabiriwa na Mtume awe ni mimi nitakayekwenda na jeshi kwenda kulifungua jengo hilo? Kwa nini nisiwe mimi? Akaanza kufanya takhtit, akisema kwamba lazima iwe itahaqaq nubuwa ya Bwana Mtume kusema maneno hayo, na jeshi hilo litakuwa jeshi langu na amiri huyo atakuwa mimi. Vijana wa maamiri, vijana wa masultani, sisi tumezoea mtu akiwa babake ana uwezo mkubwa, basi yeye huona education is nothing to him, hakuna haja ya kusoma. Some nini? Hela zipo nyumbani. Waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafati. Imam Shafi anasema atakayekosa elimu katika ujana wake mpigieni takbira nne. Sio takbira nne za kuambiwa yeye ni mkubwa, hapana, za maiti, salatul janaza. Kwa sababu gani? Aljahilu mayitun wa huwa yamshi ala thara, alikuwa hajasoma amekufa, hata kama anatembea huwa amekufa zamani.
Naam, laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Uzuri sio wa nguo hizi zinazotupamba, uzuri sio wa sura, wala uzuri sio wa mapambo ya kidunia. Inna aljamala jamalu alilmi waladab, uzuri ni uzuri wa elimu na adabu. Elimu na adabu. Na hata elimu ikiwa peke yake unayo, huna adabu, pia bado hujapata uzuri. La tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwij rabbuhu bikhalaqi fa idha ruziqta bikhaliqatin mahmudatin faqad istafaka muqassimu alarzaq. Lazima adabu iwepo. Angalia vijana wetu, dili kubwa ya kijana wa leo ni kutukana tu. Anakuambia nitakutukana mimi kwa muda wa masaa mawili, sijatia neno zuri hata moja. Masha Allah, kwa kutukana tunaongoza katika miji yetu, matusi mpaka salamu zetu imekuwa matusi. Ukiona fulani fulani, tusi, mpaka sifa zetu tutukanane, ili mtu mfahamu vizuri atukane. Basi imekuwa matusi kwa matusi. Wakati Mtume anasema sibabul muslim fusuq, Muislamu hawi laana wala mtukanifu wala muovu wa tabia. Watu watakokuwa karibu na Bwana Mtume siku ya Kiyama, Mtume anasema ahasinukum akhlaqa, ni watu wenye tabia njema. Basi hii hadithi ikamfanya yeye ajiandae kwamba mimi ndo nitakuwa mtu huyo, mimi nitakuwa amiri jeshi huyo, mimi ndo nitakuwa huyo mtu aliotabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafanya kazi, mwalimu wake Burhanuddin akamsomesha, akasoma vizuri mpaka akahitimu. Miaka 18 tayari ameshapewa jeshi. Ameingia Uturuki, Istanbul, umri wa miaka 21, analiongoza jeshi kwa ajili ya kufungua mji huo ambao wamehawil wengi kabla yake, wamepita wengi, mpaka masahaba wakubwa wa Bwana Mtume wamefika mpaka Istanbul. Sayyiduna Khalid ibn Zaid maarufu kwa jina la Abu Ayyub al-Ansari amefika mpaka Istanbul, mpaka akazikwa pale. Kuna mtaa mzima unaitwa Abu Ayyub, amezikwa pale kwa sababu yeye naye alifika katika kupigania dini mpaka kufika Istanbul katika jeshi lililoandaliwa na Waislamu waliopita. Basi kila mmoja alikuwa anatamani ile hadithi ya Mtume ije iwe juu yake yeye, iwe pamoja na yeye. Basi Fatih alipofika Istanbul akavuka katika Bahrul Aswad na Marmara, akaingia pale, Masha Allah, Mwenyezi Mungu akamwandikia fathun adhimun, akaufungua mji huu, na ile misdaku ya hadithi ya Bwana Mtume ikaangukia kwake yeye, mji wa huu utafunguliwa, wa ni'mal jaishu jaishuha wa ni'mal amiru amiruha, ikawa ni juu ya Muhammadul Fatih. Marumani wale watu wa msalaba walikuwepo pale Dawlatul Bizantia, wakawa wanapiga ngoma huku wanalia. Haya, ameshafika katika sehemu zote, wamewekwa sawa. Anawauliza, kwa nini mnalia? Anasema tunasubiri uje utuchinje utuue, kwa sababu waliopita wote kila wakitukamata kama hivi wanatumaliza. Anasema la, mimi sikuja kufanya kazi hiyo, nimekuja kukuiteni kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hilo ndilo lilotuleta hapa, sisi sio chinja chinja. Wakashangaa kukaadhiniwa salatul fajr wakati anapokwenda kusali katika, kuna kanisa kubwa akalibadilisha likawa msikiti pale, kuna Aya Sofia, kanisa kubwa mno, na leo ni mathafu. Ukifika pale Topkapi utaliona pale. Akaadhini muadhini wa salatul fajri, akarudi nyuma Fatih akasema, lia ummana, imamu wetu ambaye anatakiwa awe imamu atusalishe mtu ambaye hajawahi kukosa salatul fajri fi jamaa kutokea ilipokuwa wajibu kwake sala ya alfajiri. Wakasema waman yastati'u dhalika ya Muhammad, ni nani anayeweza kufanya hivyo? Wote wakarudi nyuma, akiwemo shekhe wake mwenyewe alomsomesha pia. Ipo siku mtu lazima alikosa alfajiri kwa njia moja au nyingine, nani ataweza? Takuwaje? Akamwambia hakuna, akamwambia hakuna. Akalia sana, akaulizwa unalia nini? Akasema wallahi ma fatatni salatu alfajri mundu an wajabat alayhi, sijawahi kukosa sala alfajiri kutokea wakati ilipokuwa wajibu kwangu mimi. Fatih Muhammad.
Mtaona kama ni mambo ya ajabu, lakini kuna watu walimjua Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaafikia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Yeyote atakayejipinda kwa ajili ya Allah, Allah anasema na sisi tutampa njia zetu na tutamuongoza huko. Njia zipo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Huyu kuanzia wakati ilipowajibika sala, sala ndo kitambulisho cha ushindi. Salahuddin al-Ayyubi alipokuja kupigana na watu wa msalaba, alikuwa akipita katika marakiz, katika battalion zake, alikuwa akiwaona wanajeshi wanasoma Qur'ani, wamesimama wanasali usiku, alikuwa akisema min huna sayati an-nasr, min huna sayati an-nasr. Akiwaona wanajeshi wake wamelala, sema min huna satatina al-hazima, kutoka hapa ndo tutashindwa. Sala, Allah aliposema katika Suratul Baqara, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'tiya Allahu biamrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aliwaambia Waislamu, Mayahudi wanakubezeni, wanakuadhibuni, lakini subirini mpaka Mungu atakapokuandalieni mazingira ya ushindi, mtakuja mtashinda siku moja. Lakini mbele ya aya dhakara lahum asbab an-nasr, aliwatajia sababu za ushindi. Nini? Wa aqimu ssalata wa atu zakah wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Asbabu an-nasr as-sala wa ita'u zaka, sala na zaka. Na ukitaja zaka, tajiri huwa anaanza kutizama chini, sijui kama kaniona mi, wala simjui mtu, nimeondoka zamani sana Mombasa. Lakini hizo ndo asbabu nasr, ushindi. Kama tunataka ushindi, as-sala wa ita'u zaka. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz aliongoza kwa muda wa miaka miwili tu, miezi 30 na siku kidogo, lakini katika utawala wake haukutambulikana ufukara. Fukara. Sayyidina Ali anasema lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, ingelikuwa ufukara ni mtu ningemkata kichwa. Na ufukara, mtu anakuwa fukara mpaka anakuwa kafiri. Maana haya maneno mpaka yanafanana, alfaqr alkufr, alfaqr alkufr. Unaweza ukataja ufukara, lengo lako ni ufakiri au ukafiri. Basi mtu akiwa fukara mpaka anaweza akamtukana Mungu wake, Mungu kaniona mie tu Mungu. Basi leo tunamaliziwa ufukara na nyenzo za kumaliza zipo. Alipotawala tu wale watu waliokuwa karibu sana kwake ni ulama, kwa sababu ndo milhul balad, ulama ndo chumvi ya mji. Unapokula chakula hakina chumvi unasikiaje? Labda iwe mgonjwa, lakini kama chumvi haipo hakuna utamu. Alaikum bil ulama falaula alulama lakana an-nasu kalbahaim, jilazimisheni kuwa karibu na wanachuoni. Kama si wanachuoni watu wangekuwa kama wanyama. Wa alaikum bil aghniya, na kuweni karibu na matajiri pia. Falaula al aghniya lajaa al ibad, kama si matajiri watu nao wangekufa njaa. Wa alaikum bil fuqara, na pia kaeni karibu na mafukara muwaonee huruma. Walaula alfuqara la halaka man fi samawati wal ard, kama sio wao wanyonge wa Mungu wangeangamia wote wa mbinguni na ardhini. Hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum, Mtume anasema madhaifu hao waambieni wakuombeeni dua. Na kila mmoja katika Uislamu ana dauri yake anapaswa kucheza. Lazima kila mmoja acheze nambari yake kama inavyotakiwa. Basi simamisheni sala, simamisheni sala, sio tekelezeni, simamisheni sala.
Kama vile jundi, meja hapa anaweza kusema jundi anapomwona bosi wake anapita anakauka vipi, ile saluti anayopiga, kama atajaliwa kudondoka, hata kudondoka kwake anatakiwa adondoke asipinde hata mgongo. Ndio iqama. Na sala isiwe na isiwe na khalal, isiwe na tashwishi yoyote, iwe iqamatu sala. Kwa sababu mkisimamisha sala ushindi utakuwepo. Sala zetu lau tunazisali vilivyo, ushindi ungekuwepo. Lakini tunasali rutini ya kwamba kushaadhiniwa tena, sijui lini tutapumzika. Mtu anatamani angetangaza mtangazaji, basi sala msisali tena, inatosha. Watu wangesherehekea mabarabarani, wangesherehekea. Sayyidina Muhammad alikuwa akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, tustareheshe, tustareheshe Bilal. Maana yake Allahu akbar, Allahu akbar. Sala ikikimiwa, mtume ndo anastarehe akiingia katika sala. Limadha? Liannahu yukallimu Allah, nasaba Allahu wajhahu ila wajhik. Ukisema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, athna alayya abdi, majjadani abdi, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim. Yote hayo Mungu anakujibu. Ndio maana salafu salih alikuwa akisoma bismillahir rahmanir rahim, ananyamaza. Alhamdulillahi rabbil alamin, ananyamaza kidogo kidogo. Anauliza kwa nini? Anasema Mungu pale huwa ananijibu, athna alayya abdi astanisu bijawabillah, na mimi na enjoy kwa majibu ya Allah. Unavuta kwamba Mungu ndo anasema na wewe uko pale unaona mambo yale live bi ru'yatil qalb, huu moyo unaona, unamuona Allah kwa moyo wako, unaona mambo, pepo unaiona, moto kwa moyo wako. Au moyo ukiwa kipofu basi. Ndio maana ukisema upofu wa macho si lolote, upofu ni upofu wa moyo. Wakati wa Daulatul Abbasiya alikuwepo bwana mmoja anagawa gawa ruzuku. Watu wakasikia habari kuna ruzuku, lakini mafungu matatu: alqawaid walumyan walyatama. Kuna wajane ndio wanaopewa mwanzo. Akaja bwana, yeye ni mwanamme lakini akanambia uktubni fil qawaid, niandike na mimi katika wajane. Akamwambia aslahaka Allah, anta rajul, wewe mwanamme vipi nikuandike mjane? Kwa sababu hela, andika hivyo hivyo mimi katika wanawake apate. Akamwambia Mungu atakustiri, wewe mwanamme vipi unatamani kuwa mwanamke? Wale watu wakatizamana kwa sawa, lakini akamwambia kuna watu gani tena wengine? Akamwambia wako vipofu waliokuwa hawaoni, walemavu wa macho. Akasema uktubni fil amyan, niandikeni katika vipofu basi. Akamwambia unaona Mungu amekupa neema. Wakamtizama bosi wao, bosi wao akamwambia uktubuhu, mwandikeni. Tumwandike vipi na anaona huyu tutakuwa tunadhulumu sisi? Akamwambia mwandikeni, inna Allaha ta'ala yaqul innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Mungu anasema upofu si upofu wa macho, upofu mbaya ni upofu wa nyoyo zilizokuwa katika vifua. Basi huyu kama hakujitambua kama yeye ni mwanamme mpaka anasema tumwandike katika kundi la wanawake, huyu kipofu. Tena kipofu wenyewe wa moyo, moyo wake umeshapofuka huyu, basi mwandikeni katika vipofu. Akapewa fungu. Alipoondoka pale akarudi tena, anaona utamu wa kuhesabu zile hela, maana ukihesabu hela unapata utamu wake. Yahsabu anna malahu akhlada. Anarudi anamwambia, je, kuna fungu gani mmeniambia la mwisho? Akamwambia yatama. Akamwambia hadha ibni faktubuhu fil yatama, mwanangu huyu mwandikeni katika mayatima. Akamwambia baba uko hai unamwambia mwanao yatima? Akamwambia bosi unasemaje? Akamwambia mwandikeni, mwandikeni. Kwa nini? Nasema laisa liyatimu man qad mata walidahu innal yatima yatimu alilmi wal adabi. Yatima sio yule aliofiwa na baba na mama, yatima ni yule wa elimu na adabu. Huyu baba kwanza hana adabu, alafu pia man kunta abahu fahuwa yatim, kama wewe ndo baba, huyo mtoto ni yatima hata kama mwenyewe uko hai.
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuchekesha na mwenye kuhuzunisha. Annahu huwa adhaka wa abka, furaha analeta yeye na huzuni analeta yeye, lakini yanayotuzunguka kuhusu vijana wetu, yabki, yajibu an yabki alaihi albawaki, lazima macho yalie. Watu wanapaswa kulia sana, watu wanapaswa kulia sana. Zamani ilikuwa tunalia kwa vitu visivyokuwa na msingi, lakini sasa tuamke, tuulilie ujana wetu. Ujana huu unakwenda vibaya, ujana unakwenda sipo. Kwa hiyo nyoyo hizi zinataka kuhuishwa. Sala, unaposimama mbele ya Allah, Allah anakujibu. Unaposoma Allah anakujibu. Ukisimamisha sala, sababu ya ushindi itakuja. Wa itau zaka, na kutoa zaka. Na hii sala, baadhi ya ulama wanasema hii sala imekusanya nguzo zote za Uislamu. Kwa nini? Shahada ndo nguzo ya mwanzo, ipo katika sala, na mtu kama hakupiga shahada, sala sijui kama itasihi. Hiyo sala yenyewe ndo tayari unasali, nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, zaka. Wanasema zaka maana yake ni kule ukisikia Allahu Akbar, mwenye duka wholesale anaacha duka lake, anajitolea mali yake yote ameiacha kwa ajili ya Allah, ndo zaka. Kila biashara yake ameiacha, amesikia nini? Allahu Akbar. Na yeyote mwenye kusikia Allahu Akbar na asiende kujibu, kana kwamba yeye amekataa kwamba Mungu sio mkubwa, kile anachoshughulika nacho ndo kikubwa, ile biashara yake ndo kubwa. Maana umeshasikia wewe Allahu Akbar, bado wewe lete, nunua, uza. E bwana, hasara nitapata mie. Dakika tano tu hutaki kuacha biashara zako, unasema utapata hasara, ukaacha. Umesema Allahu laisa bikabir, Mungu wala sio mkubwa, na ile akbar mubalagha. Ukofika pale unasema Allahu Akbar, mfalme, tajiri, maskini, mkubwa, mdogo, wote watasema hivyo, akbaru minni wa akbaru minka wa akbaru minhu wa akbaru min kulli shay, kila kitu lazima aitikiwe yeye na watu waende wafanye yote kwa ajili yake. Lakini ukaacha kulisikiliza neno hilo, maana yake umekataa lisanul hal. Na Waarabu daima husema lisanul hali afsahu min lisanil maqal, ulimi wa hali ni mfasaha zaidi kuliko ulimi wa kawaida. Maana umekataa kwa hali kabisa kwamba Mungu si mkubwa. Na unasikia sana sa Allahu Akbar, hamna, upuzi mtupu. Hayya ala sala, unasema hakuna lolote. Na wakati wa alfajiri unasema as-salatu khairun minan nawm. Wewe unavuta bedsheet sema an-nawmu khairun minas sala, unaendelea kulala. Hizi zote ni lisanul hal. Na turudi katika kusali vizuri na kutoa zaka. Wale waliotoa zaka wasidhani kwamba Mungu hawaoni, wala wasidhani wanaonyima zaka zao kwamba Mungu hawaoni. Mwisho wa aya Allah amemaliza, wama tuqaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Katika aya nyingine, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Yote haya Mungu anaona. Kaa anayetoa Mungu anaona, asiyetoa Mungu anaona, anayesali Mungu anakuona, usiyesali Mungu anakuona. Sala ni sababun min asbabi nasr, wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kwa kusubiri na kusali. Muhammadul Fatih hajawahi kuacha sala, hataki mchezo na sala, mpaka ile hadithi ya Mtume ikaja ikawa kutabak juu yake yeye, na akaufungua mji wa Istanbul, ikawa daulatu alislamia. Na bado akawa ana haya zaidi, anasikia kuna hadithi inasema wasataftahuna Roma, pia Roma mtafika mpaka Rum, mtafungua. Nasema tumeshamaliza hapa sasa, nataka kuhakikisha kwamba hapa tayari. Amesimama katika Babul Ali Topkapi pale, amesema saaftahuka ayuha alalam bikalimatillah, ulimwengu mzima kwa kilma cha la ilaha illa Allah nitakufungua uwe nchi ya Kiislamu bikalimatillah.
Sasa ikawa anataka kuunda jeshi kwa ajili ya kwenda Roma, Italy. Hapo akaanza kutizama baadhi ya tabia za raia wake. Kama mtawala anakwenda dukani amevaa munkar, maana asipate kuonekana, watu wasimjue nani. Kinunua kwa shopkeeper, ananunua mkate mathalan, mafuta, anasikiza kauli na bei za watu wanavyouziana, ili kupima watu wanaowamiliki au anaowaongoza wakoje katika dini. Kila anapofika, akafika duka moja, akanunua mkate, akanunua vitu vyote, mpaka shopkeeper akamwambia basi hivi vilivyobaki nenda kanunue kwa jirani yangu, kwa sababu yeye kutokea asubuhi naona hajauza. Kwa hiyo mimi hii inanitosha, riziki yangu kwa leo hii itanitosha, nenda kwa jirani hapo. Hivyo ndivyo walivyokuwa Waislamu wale. Leo mtu kusema dukani kwangu mimi jirani yangu huyu, basi anamfanyia uhasidi na ubaya ili apate kuchukiwa na zabain na wateja, ili apate kupata yeye peke yake. Ule ubinafsi bado upo. Leo chuki tunavyochukiana Waislamu, chuki kubwa, na watu wanavyohubiri chuki baina yao Waislamu, imefika hadi mpaka Waislamu wanatizamana kwa macho mabaya, hawatizamani kwa macho ya huruma, kwa sababu ya chuki zinazotiwa. Mtu Muislamu mwenzake kama atapaka rangi nyumba yake tu, basi ataumwa mpaka atatiwa drip hospitali kwa Hospitali General, kisa jirani yake kati ya bati nyumba ukapaka rangi antifungus. Subhanallah alazim. Chuki zinaenea kama mawimbi ya bahari. Uislamu unatakiwa tuurudishe katika hadhi yake. Muhammad al-Fatih aliposikia vile akasema, sasa naweza kuondoka hapa nikaenda kwengine. Akaandaa jeshi kwa ajili ya kuja Roma, na katikati ya safari ndo alipouawa. Na historia inasema aliuawa Muhammad al-Fatih kwa kupewa sumu na Myahudi mmoja alikuwa daktari, alisilimu kwa sababu ya kutia bughudha ndani ya Uislamu. Katika chakula akatiliwa sumu akafa Fatih rahimahullah, amezikwa Istanbul, na yeye ana historia kubwa na ni kijana tu. Mwaka wa 886 Hijria akafariki rahimahullahu rahmatan wasi'a. Hii ni historia ya Muhammad al-Fatih, nimeitaja kwa sababu ya vijana. Wanadhani kwamba vijana wao bado ni vijana tu, umri wa miaka 15 nitafanya nini cha athar? Miaka 18, Sayyiduna Usama ibn Zaid kapewa jeshi na Sayyidina Abubakar miaka 18. Fatih Afrika, North ya Afrika, Tunis na Marrakesh, nani alokuja kufungua? Uqba ibn Nafi alikuwa ni kijana. Qutaiba ibn Muslim al-Bahili alikuwa ni kijana, na vijana waliojitolea katika vita vya Uhud, Rafi ibn Khadij alikuwa kijana, Samura ibn Jundab alikuwa kijana, Abdullah ibn Umar wakati huo ni vijana, Usama ibn Zaid ni kijana, Arqam ni kijana. Hao wote waliingia katika jeshi wakati Mtume anatangaza jihad. Ikawa vijana hawa wanakanyaga kwa ncha ya vidole vyao katika gwaride alikuwa anakagua Mtume, yani ile tabur, ili bwana Mtume awachukue waonekane wakubwa. Maana ukikanyaga kwa vidole unaonekana mrefu, ukionekana mrefu huyu anafaa. Hiyo nini? Wanajua kule vitani, vita maana yake nini? Taskutu al-asinna wa tantiqu, taskutu al-alsina wa tantiqu al-asinna. Vita zinanyamaza ndimi, zinazungumza panga, lakini kijana akawa anataka kwenda. Kwa nini? Kwa sababu alipikika. Ikawa mtu akisikia haya ila aljihad anakwenda. Na ndiyo maana ukamuona Ghasilul Malaika Handhala ibn Abi Amir anaacha mke wake. Jana alikuwa bwana harusi, alfajiri anaamka ni janaba limemwingia, anakwenda msalani kukoga, anasikia haya ila aljihad, anajiambia katika nafsi yake, in ana ukmilu alghusla faqad yafutuni aljihad, nikikoga nikimaliza jihad itakuwa tayari imekwisha. Sasa nifanyeje? Akaacha ndoo zake za maji, akatoka na janaba zake, akaenda vitani. Faqatala wa qutila, akapigana akauawa. Kutila wa huwa junub lam yukmilu alghusl, akawa ni mwenye kuuawa na janaba. Hanzala Wakati vita vimekwisha, watu wanakagua maiti wao, akaonekana anatiririka maji. Wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma balu Hanzala yataqaqaru maan, mbona Hanzala anatiririka maji ya Rasulullah? Faqala, Bwana Mtume akasema, inna sahibakum hadha nazala almarakata wa huwa junubun lam yukmilu alghusla fa akmalat ghuslahu malaikatu samaa. Huyu kaja vitani ana janaba, hajakoga, wamekuja kumkosha mwili wake malaika wa mbinguni, amekuja kukoshwa. Mungu hakuachi. Ukimshughulikia Allah atakushughulikia, ukimpenda Allah atakupenda, ukimfuata Allah atakufuata, na ukienda kwa mwendo mdogo atakujia haraka haraka, na ukienda haraka haraka Allah atakuja na kukimbilia. Hadithi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithul Qudsi. Watukufu wa Islam, siku ya leo ya mwanzo tusizungumze mengi, tukomee katika lahadhati hizi, maana akili ziko mbali na kuna wengine wanakwenda mbali. Isiwe kisa cha yule shekhe alikuwa akielezea ausafu ahli aljanna mpaka mwisho akauliza, mmeona pepo ilivyo nzuri? Kwamba naam. Nani na nani wanataka kwenda peponi? Watu wote wakanyanyua mkono. Mtu mmoja hajanyanyua mkono, hataki kwenda peponi. Akaelezea moto wa aya za nani na nani hataki kwenda motoni, watu wote wakanyanyua mkono, hatutaki. Yule bwana yule yule hajanyanyua mkono kwenda peponi hataki, wala motoni hataki. Sheikh akauliza, muulizeni mwenzenu anataka kwenda wapi? Maana peponi hataki kwenda, motoni hataki kwenda. Akaulizwa, unataka kwenda wapi? Akasema mimi nataka kwenda nyumbani. Kaka Sheikh anaongea tu basi, asije akawa mtu anataka kwenda nyumbani hapa akanilaumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.